السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislamu, kwa hakika mwenye kusoma Qur'an kwa mazingatio atakuta kuna visa vya mitume na manabii wa Allah Jalla wa Ala vingi mno, akisimulia Allah Jalla wa Ala visa hivyo, yale ambayo yaliyowakuta mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala fi da'wati ila Allah Jalla wa Ala, katika ile kazi yao ya kulingania kwa Allah Jalla wa Ala, min almasaibi wal mihan, katika mitihani mbalimbali na mabalaa mbalimbali. Mwenye kuisoma Qur'an ataligundua jambo hilo liko wazi kabisa. Bali mwenye kuisoma Qur'an atakutana na matusi mbalimbali waliotukanwa anbiyaullahi wa rusuluhu, waliotukanwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na manabii wa Allah Jalla wa Ala, matusi mbalimbali. Majnunun wazdujir, sahirun kadhab, shairun wa ghairi dhalik. Utakutana na maneno ya kuudhi na kukera yaliyotumika kwa lugha ngumu ambayo waliambiwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Jalla wa Ala alikuwa anatumia usulubu wa kumliwaza mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ili aweze kuuthibitisha moyo wake katika haki kwa kumtajia yale ambayo yaliyowakuta ndugu zake mitume na manabii.
Lakini mwisho wa yote huwa Allah Jalla wa Ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fasbir, fanya subra juu ya hayo ambayo unayoyakuta wewe kwa ndugu zako, juu ya hayo unayoyakuta wewe kwa jamaa zako, kwa sababu mfano wa hayo tayari wameshakumbana nayo ndugu zako mitume na manabii. Ibadallah, jambo la kulingania katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo linahitajia subra kubwa mno na azma ya kweli, na kwa yeyote ambaye litamshinda jambo hilo, basi huenda akaachana na da'wa akaingia katika mambo mengine kabisa. Kwa kupitia aya mbalimbali ambazo tutakazozisoma katika hutuba hii ya leo, tutaona jinsi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza alivyokuwa akimliwaza mtume wake sallallahu alayhi wasallam, lakini pia jinsi gani alivyokuwa anamuamrisha awe na subra na uvumilivu juu ya kazi tukufu anayoifanya. Yaqulu Allah Jalla wa Ala, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, hakika tunafahamu sisi, tunajua ya kwamba jambo lilivyo, la yahzunuka alladhi yaqulun, linakuhuzunisha wewe lile ambalo wanalolisema wao makafiri na washirikina na mfano wao. Fa innahum la yukadhibunak, hakika wao hawakukadhibishi wewe, kwa sababu ya'lamuna sidqak, wanafahamu ukweli wako, wanafahamu kwamba wewe Muhammad ni mkweli, na ndio maana kabla hata hujapewa utume walikuwa wanakuita ni as-sadiqul amin, mkweli tena muaminifu. Kwa hiyo hawakukadhibishi wewe. Walakinna adh-dhalimin biayati llahi yajhadun, lakini madhalim wanazikanusha aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya aya hii Allah Jalla wa Ala anathibitisha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa bashar, ni mwanadamu. Maneno yenye kukera na kuudhi yanamuudhi kama wanavyoudhiwa watu wengine, yanamhuzunisha yale maneno kama wanavyohuzunishwa watu wengine. Innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amelithibitisha hilo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini akamliwaza kwa kusema walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu, na wallahi walikadhibishwa mitume waliokuwa kabla yako, fasabaru ala ma kudhibu, wakafanya subra, wakavumilia juu ya yale waliyokadhibishwa, waudhu hatta atahum nasruna. Sio kukadhibishwa peke yake, bali waliudhiwa mpaka ilipowajia nusura yetu. Fahadhihi tasliyatun linnabii sallallahu alayhi wasallam, haya ni maliwazo ya kumliwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumhimiza kuwa na subra juu ya da'wa anayoifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuelezea hali ya ndugu zake mitume, walikadhibishwa, fasabaru, lakini wakafanya subra, bimaana wasbir anta, na wewe subiri kama walivyosubiri wenzio. Waudhu, lakini pia waliudhiwa kwa maneno mbalimbali kama unavyoudhiwa wewe, kwa sababu walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni sahir, ni mchawi. Walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni majnunun, ni mwendawazimu. Sio kwamba anaambiwa maneno hayo chumbani au kwa siri, ni maneno anaambiwa hadharani. Kwa Kwa nini la kufanya? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliwazwa na akaamrishwa kuwa na subra. Na ukiisoma Qur'an utakuta kuna aya mbalimbali zinazomuhusia subra Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah jalla wa ala fi kitabihi al-karim, anaelezea Allah jalla wa ala ndani ya kitabu chake kitakatifu kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fasbir inna wa'da Allahi haqqun, vumilia, kuwa na subra, hakika ahadi ya Allah ni kweli, ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya haki. Angalia hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba anaudhiwa, anafanyiwa kero, anakadhibishwa, lakini Allah jalla wa ala akamwambia awe na subra. Sio subra peke yake, arshadahu bi an yastaqbila ila alibadat, akamwelekeza asonge mbele katika kufanya ibada mbalimbali, minadhikri wad-dua, ikiwemo dhikr na dua mbalimbali, amwabudu Mola wake Allah jalla wa ala. Faqala jalla wa ala, wastaghfir li dhanbik, nataka msamaha kwa sababu ya madhambi yako. Wasabbih bihamdik bil ashiyi wal ibkar. Angalia muweko wa Qur'an wakati wa mitihani na mabalaa. Almu'minu as-sadiq yathbutu ala al-haq, mu'min wa kweli wakati wa mitihani na mabalaa yeye anatakikana athibiti katika haki na wala asiumbe kwa sababu ya mitihani na mabalaa anayokumbana nayo. Fi dawati ila Allah jalla wa ala, wakati wa kulingania kwake kwa Allah jalla wa ala. Bali anatakikana aendelee, adumu katika kufanya ibada mbalimbali, na katika ashraful ibadat fi waqti albalai wal mihan alistighfar. Na jambo lilokuwa bora zaidi wakati wa mabalaa na mitihani ni kumtaka istighfari Allah jalla wa ala na kumfanyia dhikri mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala, kumdhukuru Allah jalla wa ala. Wastaghfir dhanbik, nataka msamaha kwa sababu ya madhambi yako. Wasabbih bihamdi rabbik, na mtakase Mola wako pamoja na kufaana na kumsifu yeye. Tena katika wakati gani? Bil ashiyi wal ibkar, wakati wa jioni na wakati wa asubuhi. Fanya ibada, mitihani isikutoe katika njia iliyokuwa ya sawa, mitihani isikutoe katika utaratibu uliokuwa wa sawa ukayumba, bali unatakikana uthibiti. Na hivyo ndiyo sifa ya waumini wa sawa kabisa. Allah jalla wa ala sio katika aya hiyo peke yake, katika aya nyingine pia anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fasbir ala ma yaqulun, vumilia, kuwa na subra juu ya yale wanayoyasema, kwa sababu maneno yanauma, yanahitajia subra, yanahitajia uvumilivu, yanahitajia kifua kipana katika kuyahimili. Kwa hiyo fasbir ala ma yaqulun, kuwa na subra juu ya yale wanayoyasema. Kisha akamwelekeza aendelee kufanya adhkari mbalimbali, kumdhukuru Mola wake Allah jalla wa ala. Wasabbih bihamdi rabbik qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, na umsabihi Mola wako pamoja na kuvaana na kumtakasa yeye Allah jalla wa ala, tena kabla ya jua kuchomoza na kabla ya jua kuzama. Nyakati nzuri kabisa hizo za kumdhukuru Allah jalla wa ala. Lakini sio hapo peke yake, wa min ana'il layl, na katika nyakati za usiku, nyakati zote, sio wakati wa magharibi na isha peke yake kama wanavyosema baadhi yao. Aya inaenea nyakati zote za usiku. Kwa hiyo wa min ana'il layl fasabbih, na katika nyakati za usiku msabihi Allah jalla wa ala.
Wa atrafa an-nahar, na ncha za mchana, la'allaka tarda, ili upate kuridhika wewe. Yustafadu min hadhihi al-ayat, panapatikana faida katika aya hizi tulizozisoma. As-sabru fi ad-da'wati ila Allah, as-sabru fi ad-da'wati ila Allah jalla wa ala, kuwa na subra juu ya kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kullu man salaka sabila al-anbiya war-rusul fi hadhihi ad-da'wa la budda min an yanalahu min al-masa'ib wal-bala'i wal-mihan, kwa sababu yeyote anayepita katika njia ya mitume wa Allah jalla wa ala kama walivyopita wao katika kulingania waja wa Allah, basi lazima yatamkuta maswaibu mbalimbali, itamkuta mitihani mbalimbali, min al-adawati wal-adha, ikiwemo uadui na kufanyiwa maudhi mbalimbali. Kwa yahtaju ila sabri wathabat, mlinganizi anahitajia kuwa na subira na kuthibiti juu ya lile ambalo analolifanya. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata mambo mengi sana kwa watu wake, akina Abu Lahab au akina Abu Jahali na wengineo. Mwafahamu nyie katika sira kwamba ilifika wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na swali, zikaletwa takataka akawekewa mgongoni. Mwayafahamu hayo maudhi hayo, bali mwafahamu nyinyi ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa njama na wale makufar wamtoe katika mji wake. Yaqulu Allahu jalla wa ala, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk wa yamkurun wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wake wale makafiri wa Makka walifanya kila aina ya njama waweze kumtoa katika mji wake ambao amezaliwa pale, amekuwa hapo, ameoa hapo, amepata watoto na familia hapo, lakini bisababi dawa, kwa sababu ile dawa aliyokuja nayo, bisababi risala, kwa sababu ya risala aliyokuja nayo, wakawa wamemfanyia njama mbalimbali ili wamtoe katika mji ule. Liyuthbituk, ili wakufunge, kwa sababu zilitokea rai kama tatu pale katika Darun Nadwa, zilitokea rai tatu. Wengine wakasema huyu tumfunge, huyu tumfunge kamba mahali asiweze kutoka kwenda popote, ili aache kulingania. Wengine wakasema hapana, tukimfunga huenda akafungua kamba akaondoka. Wengine wakasema wamuue, liyuthbituk au yaktuluk, au wakuue wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yukhrijuk, au wakutoe katika mji wako wakupeleke mbali huko wanakojua wao. Kwa kad yablughu al-adha liddaiyati ila Allah, ule uadui na maudhi kwa mlinganizi anayelingania kwa Allah yanaweza kufikia kiwango kikubwa zaidi mpaka watu wakapanga njama za kumtoa katika mji wake. Fahadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali na wengineo katika ndugu zake manabii na mitume walifanyiwa kama haya. Au lanukhrijannak min qaryatina, kama ilivyokuwa katika suratu Hud. Kwa ndugu zanguni Waislamu, jambo la kulingania kwa Allah jalla wa ala ni jambo linahitajia subra. Dawa haijatandikiwa mazulia mekundu kwamba wewe utakuwa una starehe tu. Hapana, mambo hayako hivyo. Na ndio maana Waraka ibn Nawfal, والحديث عند الإمام البخاري في كتاب بدء الوحي من حديث عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها، Waraka ibn Nawfal alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika njia ya kumliwaza na katika njia ya kumfanya athibiti katika lile alilokuja nalo, alimwambia laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuk, qala aw mukhrijiyya hum, Qala na'am. Waraka anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba laitani, natamani mimi laiti ningekuwa hayyan, ningekuwa hai, idh yukhrijuka qaumuk, ule wakati watakaokutoa watu wako katika mji wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa sana, awa mukhrijiyahum, je, watanitoa wao? Yani watanitoa katika huu mji niliozaliwa, nilipokulia? Akashangaa. Waraka akamwambia naam, ndio watakutoa. Kisha akampa sababu. Sababu hii ndio maliwazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia lam yati rajulun qattun bimithli ma ji'ta bihi illa udi, hakuna mtu yoyote aliyekuja na jambo mfano wa hili ulilokuja nalo wewe isipokuwa alifanyiwa uadui na watu wake. Illa udi, wa fi riwayatin illa udhi, na katika riwaya nyingine ikaja illa udhi, isipokuwa alifanyiwa maudhi na kero na uadui. Waraka anamwambia hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kumthibitisha kwamba ni kweli atakupata maudhi, ni kweli utakupata uadui, lakini hautakiwi kuyumba, kwa sababu hakuna yeyote aliyekuja na jambo mfano wa hili ulilokuja nalo isipokuwa na yeye alifanyiwa maudhi. Kisha akamwambia wa in yudrikuni yaumuk, natamani kama lau itanidiriki mimi siku yako ya kutolewa hiyo, la ansurannaka nasran muazzara, nitakunusuru wewe nusra ya ushindi, kwa maana nitajitoa katika kukunusuru wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadha isharatun ila nasri ahli alhaqi idha udhu wa udu, na hapa kuna ishara ya kwamba inatakikana kuwanusuru watu wa haki pale wanapofanyiwa uadui, pale wanapofanyiwa maudhi. Usikae ukasema hayanihusu mimi, atajua mwenyewe. La, maadamu yupo katika haki basi kuwa pamoja naye kwa hali yoyote unayojua wewe kwamba hii huenda ikampa ahueni, basi kuwa naye katika hali hiyo. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa anajiliwaza yeye mwenyewe anapokumbana na maudhi kwa watu mbalimbali, anajiliwaza kwa kuwakumbuka ndugu zake manabii waliotangulia. Fa fi sahihi al-Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala qasama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qismatan faqala rajulun min al-ansar wallahi ma arada Muhammadun bihadha wajha Allah فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم فتمعر وجهه، وفي الرواية فتغير وجهه وغضب وقال رحم الله أخي موسى لقد أوذي بأكثر من هذا فصبر. Iangalie hadithi hii kwa makini kabisa, uone jinsi gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subira na alikuwa nyakati nyingine anajiliwaza kwa maudhi na uadui wa ndugu zake mitume ambao tayari wameshafanyiwa. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah amepokea ndani ya sahihi yake hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qasama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aligawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mgao fulani, akawagawia watu wengine, akawazidishia wengine, akawa hajawapatia wengine, akawapa pungufu kidogo. Aligawa kwa hikma, kwa sababu yeye ni aminu man fi samaa. Aligawa kwa hikma, sio kwa dhulma, kwa sababu yeye anaaminiwa na Allah jalla wa ala kutoka katika mbingu ya saba huko. Sasa yule bwana, faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja katika maansar, wallahi, tena akaapa, Kuonyesha kwamba anataka ile batil aliyokuja nayo, ule ushawishi wa uongo aliyokuja nao au kazie uonekane ni ukweli. Wallahi, na hapa mimi kwa Allah, ma arada Muhammadun, hajataka Muhammad, hajakusudia Muhammad bihadha wajha Allah, kwa mgao huu Muhammad hajakusudia uso wa Allah jalla wa ala, bali katika riwaya nyingine amesema wazi, i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil, fanya uadilifu wewe Muhammad, kwa sababu haujafanya uadilifu wewe. Unawagawia watu kwa upendeleo, wengine wawazidishia, wengine wawapa pungufu, wengine hujawapa kabisa. Upendeleo huo unaufanya wewe Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam yale maneno yalimuuma sana, lakini hapa kuna mafunzo hapa tunatakiwa tuyachukue mafunzo haya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakati haya mazungumzo yanafanyika, sahaba Abdullah ibn Mas'udi kana mawjudan, alikuwa yupo katika yale mazungumzo, watu wanazungumza, yeye yuko pale. Abdullah ibn Mas'udi katika maneno aliyosema akasema, wallahi la ukhbiranna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa maneno haya uliyozungumza wewe, kwa heshima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi mimi nitamwambia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa akhbartuhu, nikamwambia, Abdullah anasema nikamwambia. Fatama'ara, wa fi riwaya fataghayyara wajhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ghadib, uso wa bwana Mtume kwa maneno yale ukabadilika na akaonyesha kukasirishwa na maneno yale sallallahu alayhi wasallam, akakasirika. Kisha akasema kwa kujiliwaza yeye mwenyewe, rahimallahu akhi Musa, Allah amrehemu ndugu yangu Musa. Kwa nini? Laqad udhiya bi akthara min hadha fasabar, aliudhiwa kwa makubwa zaidi ya haya, lakini akafanya subra kwa sababu alilolisimamia ni dini ya Allah jalla wa ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, hadhihi tasliyatun lidu'ati ad-da'wati as-salafiyya wa hathuhum ala as-sabri fi hadhihi ad-da'wa. Haya tunayozungumza ni maliwazo kwa walinganizi wanaoilingania da'wa hii, ad-da'watu salafiyya, pamoja na kuwahimiza juu ya subra katika ile da'wa ambayo wanayoilingania, kwa sababu hakuna budi lazima watakumbana na maudhi. Lakini nubashiruhum bidarajati arrafi'a, tunawabashiria daraja kubwa kabisa, tunawabashiria daraja ya juu kabisa, kwa sababu kwa subra na yaqini juu ya da'wa hii ndiyo panapatikana al-imamatu fi din, uimamu katika dini hii ya Allah jalla wa ala. Yaqulu Allah jalla wa ala, anaeleza anasema Allah jalla wa ala, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Na tukajalia miongoni mwao aimma, viongozi katika dini wenye kuigwa na mfano katika dini hii. Yahduna biamrina, wanaongoza kwa amri yetu. Kisha Allah jalla wa ala Akasema lamma sabaru, pale walipofanya subra, wakanu biayatina yuqinun, na walikuwa wanayaqini na aya zetu. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah wakati anaifasiri aya hii akasema qala ba'dhu ulama, na hapa alikuwa akimkusudia shekhe wake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sababu ndio aliyenukuliwa akiyasema maneno haya. Lam yusarrih bismi, lakini hakusarrihi jina lake. Anasema qala ba'dhu ulama, wamesema baadhi ya wanawachuoni, bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi din, kwa subra na yaqini unapatikana uimamu katika dini. Faya ayuha du'a ila Allah jalla wa ala asbiru. Kwa hiyo nyinyi mnaolingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mlioshikilia kidete katika kulingania dawa hii, kuweni na subra juu ya yale ambayo mnaokumbana nayo, kwa sababu kadiri mtu anavyokuwa na ukomavu wa kushikamana na dini yake, ndiyo yale mabalaa na mitihani yanavyozidi kuwa makubwa. Rawa al-Imamu At-Tirmidhi rahimahullah fi jami'i min hadith Mus'ab ibn Sa'd ibn Abi Waqqas an abihi qala qultu ya Rasul Allah ayu an-nasi ashaddu balaa. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kulingana na ile hali aliyokuwa akiiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayu nnasi ashaddu balaa, ni watu gani wenye mitihani mikubwa zaidi, wenye kupewa majaribu makubwa zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-anbiya, ni manabii wa Allah, ni mitume wa Allah. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha mfano wao, kisha mfano wao. Yubtala ar-rajulu ala hasabi dini, anapewa mtu mitihani kulingana na ile dini yake alionayo, imani yake alionayo. Kwa kadiri mtu anavyozidi katika takwa na uchamungu, ndio mitihani yake inazidi kuwa mikubwa. Ukibebeshwa wewe, huenda ndani ya siku mbili ukageuka kondakta wa magari, ukaacha dawa, ukawa mkulima, ukaacha dawa. Yule yuko wapi yule bwana aliyekuwa anafundisha fundisha? Sasa hivi amekuwa ni kondakta wa magari anaenda Muheza, ameacha dawa. Mitihani bwana shekhe. Kwa kila mtu anapewa mitihani kwa kulingana na dini yake. Fa in kana fi dinihi sulban au salban ishtadda bala'u, ikiwa katika dini yake kuna ule umadhubuti na ukomavu, basi mitihani yake yawa mikubwa zaidi. Wa in kana fi dinihi riqa, na ikiwa katika dini yake ni mtu dhaifu dhaifu tu, akiguswa kidogo kayumba, basi huyo Allah kwa hikima zake ubtulia ala hasab dini, huyo atapewa mitihani kwa kile kiwango cha dini yake. Kwa watu wanatakiwa wawe na subra katika kulingania kwa Allah jalla wa ala, na wathibiti na wala wasirudi nyuma, kwa sababu wanalingania dini ya Allah jalla wa ala, wa hum mansurun, na wao ni wenye kunusuriwa na Allah jalla wa ala. Ndugu zangu Waislamu, maudhui hii ni pana sana, na hapa nimezungumza kwa uchache sana. Lau Allah jalla wa ala akitupa uhai katika kipindi kingine, basi huenda tukaelezea sehemu ya pili ya maudhui hii, liahamiyatihi, kwa sababu ya umuhimu wake. Walinganizi wasipopewa taslia maliwazo, na wanafunzi wasipopewa taslia maliwazo, mara nyingi inakuwa ni sababu ya kuyumba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.